Asante sana ndugu mwandishi. Ya Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar ZFF lina wingi wa furaha na faraja kuona ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya nchi yetu kuwa imeweza kurejea tena kwa mara nyingine baada ya kupisha utaratibu wa kumalizika kwa ligi, kwa maana kupisha mapumziko kwa wachezaji, kupisha utaratibu wa kujiandaa na msimu, yani pre-season. Na siku ya leo Jumamosi ya tarehe 2 ligi rasmi imeweza kuanza na mchezo mmoja umechezwa katika uwanja wa Amani baada ya siku ya juzi ya Alhamis, Jumatano, baada ya siku ya juzi Jumatano ya tarehe 31 kuchezwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya timu ya KMKM na timu ya Kipanga ambao ndio uliashiria kufunguliwa kwa ligi kuu ya Zanzibar. Na leo kama nilivyosema awali, ligi yenyewe ikaanza hapa katika uwanja wa Amani, mchezo mmoja kuchezwa. Na niseme kwamba ilikuwa ni faraja na ni furaha kwa Wazanzibari wote kuweza kuona ligi yao ambayo wamezoea kuwa kuna ligi kuu ya Zanzibar inachezwa na kuja katika viwanja vya Amani, viwanja vya Mau ikibidi, Pemba, Gombani, Finya kule. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kitu kizuri na ni faraja na ni furaha kwa ligi yetu hii pendwa kuweza kurejea katika visiwa vya Zanzibar, kuweza kuona wachezaji wetu kwa ajili ya timu ya taifa ya Zanzibar, lakini pia kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania kwa nafasi yote ile wakiwa wamepata nafasi ya kuweza kwenda kuwakilisha taifa huko. Kwa hiyo niseme tu kwamba furaha imeturejea tena kuona vijana wetu wakicheza hapa katika ligi yetu ya Zanzibar.
Katibu, ligi imeanza, lakini tumeona vilabu vyote viwili havikuvaa nembo ya mdhamini mkuu ambaye tayari imemtambulisha ni PBZ Premier PBZ. Labda hili kwenu nyinyi FA mmelipokea?
Kwetu sisi tumeliona, tulikuwa tunalijua, na hii ni kwa sababu ya PBZ wenyewe kama wadhamini wametaka mabadiliko ya namna ya logo yao, wapi ikae na iwe logo ya mtindo gani katika jezi za timu. Kwa hiyo taarifa hii ilikuja very late, na pia kwa sababu tulikuwa tunasubiri tuone taratibu za PBZ katika kukamilisha katika maeneo ya uingizaji wa fedha zile kwa vilabu kwa ajili ya matayarisho yote kukamilika katika usahihi wake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba fedha zimeshaingia kwa vilabu vyetu hivi kama PBZ ambao ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya Zanzibar, na katika udhamini ule kuna sehemu ya fedha kama tunavyofahamu kwamba inakwenda kwa vilabu kwa sababu wao ndio walengwa. Kwa hiyo fedha zimeshaingia kwa vilabu. Kwa hiyo matayarisho yao na kukamilisha taratibu zote za kutii matakwa kimkataba yanakwenda kukamilika. Lakini kubwa niseme lililopelekea labda kwa mzunguko huu wa kwanza, niseme mzunguko wa kwanza tutegemee hivyo, kwa sababu leo imechezwa mechi moja, tumeona vilabu viwili hivi labda havijavaa hiyo logo ya mdhamini ya PBZ, na tutegemee kwa mzunguko wote pengine huu labda kwa vilabu ambavyo vitakuwa vinacheza pengine Jumapili, labda Jumatatu, vinawezekana vikawa tayari vimeshawahi kukamilisha namna ambavyo mdhamini huyu ametaka logo yake msimu huu wapi ikae. Kuna mabadiliko msimu huu. Msimu uliopita tulikuwa tunaona kwamba mdhamini wa PBZ alikuwa anakaa begani tu hapa, logo yake ya PBZ inakaa begani, hapa zinaandikwa herufi tatu zile za PBZ katika jezi. Lakini msimu huu mdhamini huu katika mabadiliko ya wapi logo yake ikae na wapi herufi zake pia zikae kwa namna gani katika jezi za wadhamini. Taarifa inakuja very late, ni kama space ya siku mbili tatu kabla ligi yenyewe kuweza kuanza. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu kama hivi vikitokeza. Ila niseme tu kwamba hili litakuwa kwa mzunguko huu wa kwanza. Na mzunguko wa kwanza pia kuna vilabu vitawahi kuweka hiyo logo pale ambapo mdhamini ametaka wapi logo yake ikae kwa msimu huu na wapi maandishi yake yakae kwa msimu huu. Na mimi kuna vilabu viwezekana vikawahi katika mechi za Jumapili labda na Jumatatu ambapo mzunguko wa kwanza ndo unakwenda kukamilika. Lakini mzunguko ujao wa pili tutegemee kuona kwamba vilabu vyote vitakuwa tayari vimeshakamilisha zile jezi zao kuweza kuweka logo ya mdhamini pale ambapo mdhamini huyu ametaka msimu huu logo yake iweze kukaa na zile herufi zake tatu za PBZ wapi ziweze kukaa. Kwa hiyo sisi kama ZFF ni jambo ambalo tunalijua, tumeliona na wala hatuhisi kama ni big deal ama ni jambo kubwa la kuweza kuwashtua wadau, labda kuwashtua wapenzi wa mpira miguu, kuwapa watu labda maswali ya kujiuliza kwa kosa majibu. Hapana, ni jambo ambalo limesababishwa tu na uchelewefu wa taarifa za mabadiliko ya msimu huu, mdhamini yule wapi anataka kuweza kukaa. Kwa hiyo nafikiri ni hilo, lakini kwa msimu ujao, kwa mzunguko ujao na michezo inayofuata kila kitu kitakaa vizuri.
Tunashukuru.
Nakushukuru nawe pia. Ligi imerejea na Sisi kama shirikisho la mpira miguu tunawaomba sana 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 sana, tunaomba wapenzi wa mchezo wa mpira miguu Zanzibar kwa ujumla wake, Tanzania pia, kuwa wana utamaduni wa kutenga muda kuja kuangalia ligi kuu ya Zanzibar. Shirikisho la mpira miguu linafanya kazi kubwa sana kwa mashirikiano makubwa na kila mdau kwa nafasi yake, waandishi wa habari, makocha, washabiki, viongozi wa vilabu na viongozi wa asasi za kiraia, viongozi wa serikali na wengine, ili kuona kwamba mpira huu unaweza kurudi katika hali ile ya hadhi na hamasa na kuwa na faraja kubwa. Kwa hiyo shirikisho la mpira miguu Zanzibar linachukua nafasi hii kuwaomba wadau kuweza kuja kwa wingi viwanjani. Yani watengeze tu ule utamaduni tu yani kwamba ikifika muda jioni anatizama mitandao yetu ya kijamii, anasikiliza redio, akijua tu kuna ratiba ya mchezo wa ligi kuu ya Zanzibar, haujalishi ni nani dhidi ya nani, basi awe anakuja tu hapa uwanjani. Unajua ujaji huu utasaidia mabadiliko ya haraka ya mpira wetu, hamasa ya haraka itaanza kupatikana. Kucheza ligi hii bila kuwa na mashabiki kiwanjani si kitu kizuri, na hii haiwi kama labda mbaya kwa ZFF tu peke yake. Hii inakuwa mbaya kwa vilabu vyetu, lakini inakuwa mbaya kwa jamii yetu. Kwa vilabu vyetu kivipi inakuwa mbaya? Vilabu hivi vinakosa mapato kwa sababu mashabiki wakija hapa si wanalipa kiingilio. Hichi kiingilio miongoni mwa maeneo ambayo kinakwenda kutumika ni kuwapatia vilabu. Kwa hiyo vilabu wakipata fedha iliyokuwa nyingi, kwa sababu mashabiki wamekuja kwa wingi, itasaidia mambo mengi: usajili, kulipa mishahara wachezaji, kulipa posho wachezaji, kulipa harama za kambi, kulipa harama za maandalizi na kila kitu. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza. Sasa mashabiki watakapokuwa wanakuja, vilabu hivi vitanufaika, vitafaidika. Hivi vilabu tunazungumzia, kuna vijana wetu humu, kuna watoto wetu humu wanacheza, na wao ajira yao wameamua kuwa ni mchezo wa mpira miguu. Sasa watapokuwa mashabiki hawaji, hawa vijana hawa tutakuwa tunakosesha mambo yao ya msingi na mahitaji yao. Sasa mimi wito wangu, mashabiki wanapaswa kuweza kuja kwa wingi kwa ajili ya kuweza kupatikana kipato kizuri kwa vilabu vyetu ili kuweza kujikimu. Lakini kasema hasara nyingine ni kwetu sisi Wazanzibari kwa ujumla wake. Itaonekana ligi yetu, itaonekana sisi wenyewe hatupendi vizuri labda mpira ama hatusapoti vizuri ligi yetu. Sasa haya ni mambo ambayo tukiyaepuka, tukaja kwa wingi viwanjani, hata lile maanake lengo ama kile kilio cha Zanzibar cha siku nyingi kupata wanachama wa CAF na FIFA na taasisi kubwa kama hizo za kiulimwengu za kimpira, watatuona vipi tuna passion na mpira, mapenzi yetu yako wapi, tunajaza viwanja, tunahamasisha timu zetu, tunafurahia wachezaji wetu, tunawapongeza, tunawatia moyo na morali. Hii pia inasaidia kuonekana kwamba Zanzibar mpira unachezwa na passion ya mpira iko juu, mashabiki wanakuja viwanjani, tukaweza kuingiza miongoni mwa hoja zetu tunazozipeleka kila leo huko na hizi zikatia uzito. Tazameni ligi yetu hii, tazameni viwanja vyetu vinavyojaa, tazameni mashabiki wetu, tunawashinda hata wale nchi wanachama wa CAF na FIFA viwanja vyao na ligi zao jinsi zilivyo. Kwa hiyo haya yote yana faida kubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu wito wangu, tunapaswa mashabiki kuja kwa wingi, tutengeneze utamaduni, tutengeneze hayo mazingira kuja hapa kiwanjani, tutasaidia vijana wetu, tutasaidia nchi kwa ujumla wake na kuibua hamasa mpira miguu hapa Zanzibar.